Katika vijiwe mbalimbali vya kahawa zipo stori ambazo zinaeleza kwamba Mo utajiri wake ni wa familia, kwa maana fedha amezikuta. Lakini katika vijiwe hivyo hivyo vya kahawa zipo stori ambazo zinasema ya kuwa kati ya Bakhresa na Mo nani mwenye fedha nyingi? Huu huwa ni mjadala mkubwa kweli kweli katika vijiwe vya kahawa, kila mtu anasimama kwa upande wake. Hivyo hii leo Best TV tunataka kutoa mzozo huu kwa kuangaza historia ya Mohamed Mo Dewji, lakini pia tutakwenda kuangaza safari yake mpaka kuwa mbunge na kati ya yeye na Bakhresa nani mwenye fedha zaidi. Yote hayo utayapata ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Mohamed Gulam Abbas Dewji alizaliwa mnamo tarehe 8 Mei ya mwaka wa 1975. Hivi sasa ana umri wa miaka 48. Sehemu alipozaliwa ni Singida nchini Tanzania. Mo katika familia yao yeye ni mtoto wa pili kati ya watoto sita wa mzee Gulam Abbas Dewji pamoja na mkewe Zubeda Dewji. Asili ya wazazi wake na Mo ni kutoka pale nchini India, hivyo Mo ni Muhindi. Mo alisoma katika shule ya msingi Arusha na aliweza kufanya vizuri, kisha akajiunga na shule ya sekondari ya kimataifa iitwayo Tanganyika IST pale jijini Dar es Salaam. Ripoti zinaeleza kuwa Mo wakati akisoma alikuwa ni mtoro sana na mvivu wa kuandika notisi, kitu ambacho kilipelekea kuwa anapata alama za kawaida akiwa darasani. Baadaye baba yake Mo, Mzee Gulam Abbas, aliweza kumpeleka Mo nchini Marekani katika jimbo la Florida mnamo mwaka wa 1992 aendelee na masomo yake ya sekondari huko. Mo alikwenda Marekani mwaka 92 na kuendelea na masomo yake ya sekondari, kisha baadaye akafanya vizuri na kisha akafanikiwa kujiunga chuo. Alijiunga katika chuo kikuu kiitwacho Georgetown University kilichopo pale Washington DC nchini Marekani, na aliweza kuhitimu mnamo mwaka wa 1998 na kupata shahada yake ya kwanza kabisa ya biashara ya kimataifa na fedha. Hiyo ndiyo kozi ambayo Mohamed Mo Dewji aliweza kuisomea. Baada ya Mo kuhitimu masomo yake, aliweza kufanya kazi kidogo katika benki moja pale nchini Marekani, kisha baba yake akamshauri aweze kurejea nchini Tanzania sababu kuna fursa nyingi. Hivyo Mohamed Mo Dewji akaweza kurejea nchini Tanzania na kufanya kazi katika kampuni ya Mohammed Enterprises Limited, kampuni ambayo ilianzishwa na baba yake miaka 1970. Hivyo akaja kufanya kazi pale katika kampuni ya baba yake. Alifanya kazi katika kampuni ya baba yake kwa miaka miwili, kisha akapata cheo cha afisa mtendaji mkuu kwa maana CEO wa kampuni hiyo ya Mohammed Enterprises Limited, na ni cheo ambacho mpaka hii leo yeye anacho. Na ilipofika mnamo mwaka wa 2001, Mo alifanikiwa kufunga ndoa na alimuoa mwanamke aitwaye Saira Dewji ambaye alikuwa ni rafiki yake tangu yuko mtoto, kwa maana rafiki yake wa utotoni ndiye aliyeweza kumuoa, na wanandoa hawa wana watoto watatu. Kwa hivyo hayo ndiyo maisha yake binafsi. Mo ana mke mmoja na watoto watatu. Mo anaeleza kuwa shauku ya kupenda biashara alitoa kwa baba yake, na tangu akiwa mdogo baba yake alikuwa akimpeleka nchini China mara kadha wa kadha kwa ajili ya kumuonyesha njia za kibiashara ili baadaye aje kuwa mfanyabiashara. Hivyo Mo anasema ya kwamba baba yake alimjenga sana na mpaka hii leo amekuwa mfanyabiashara mkubwa kweli kweli nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kampuni ya Mohammed Enterprises Limited ilifanikiwa kununua viwanda vya nguo na mafuta kutoka kwa serikali ya Tanzania, kisha ikaweza kuviboresha kwa ajili ya kutengeneza fedha zaidi. Hakika kampuni hiyo ilifanikiwa kupata faida katika viwanda hivyo ambavyo ilivinunua. Ripoti za ndani zinaeleza kuwa Mo katika kampuni yao anamiliki hisa 75%. Hakika mpaka hapo utajua kwamba nani ni mwenye ofisi ama nani mwenye kampuni. Hisa ya 75% sio kitu cha mchezo. Mo ndio kiongozi na Mo hiyo ndio kampuni yake, kwa sababu 75% ni nyingi mno. Kampuni ya Mo inajihusisha na utengenezaji wa nguo, mafuta ya petroli, mafuta ya kawaida, lakini pia inajihusisha kwa utengenezaji wa vinywaji mbalimbali kama vile energies na Vinywaji tofauti tofauti, bila kusahau viberiti na bidhaa mbalimbali. Pia inapokea na kusafirisha mizigo kwenda nje na biashara mbalimbali. Kampuni ya Mo inajihusisha. Hakika Mo anatengeneza sana fedha kupitia kampuni yake hiyo kubwa ambayo ina biashara mbalimbali. Pengine ulishawahi kupata fununu ya kwamba Mo aliwahi kuwa mbunge. Jibu ni ndio. Mnamo mwaka wa 2005 Mo aligombea na kupita kwa tiketi cha Chama cha Mapinduzi pale Singida mjini na kuwa mbunge wa Singida mjini, ambapo aliongoza Singida mjini mpaka mwaka wa 2015. Akaachana na masuala ya siasa, akarudi kuendelea na majukumu yake ya kampuni yao. Mo aliongoza Singida mjini kwa miaka 10 kisha akaamua kuachana na siasa. Ripoti zinaeleza kwamba Mohamed Mo Dewji hata katika masuala mazima ya mpira alipenda akiwa bado kijana mdogo, na bibi yake alikuwa akimtesa sana Mo kulingana na kupenda sana mpira. Hivyo alikuwa akimtuma kitu akikataa, basi anampiga onyo asicheze mpira, kitu ambacho kinamfanya Mo afate kile kitu ambacho bibi yake alimtuma ili tu akacheze mpira. Na simulizi zinaeleza kwamba Mo alikuwa ni mshambuliaji. Kwa hivyo unavyomuona Mo, ushambuliaji upo damuni, ni striker wa zamani kama vile Kibwana Shomari tu. Haya bwana, wacha tuendelee. Mo anapenda sana mpira na timu yake ambayo anaikubali mno hapa nchini Tanzania ni Simba, na aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na kwa sasa ni mdhamini mkuu wa klabu ya Simba. Twende kwenye swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kati ya Mo na Bakhresa nani mwenye pesa nyingi? Ripoti zinaeleza kwamba Mohamed Mo Dewji ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.5 sawa na trilioni 3 za Kitanzania, huku Bakhresa anamiliki dola za Kimarekani milioni 600 sawa na trilioni 1 ya Kitanzania. Mpaka hapo utaona ya kwamba Mo katika pesa za Kimarekani ni bilionea, ila Bakhresa ni milionea, lakini kwa pesa za Kitanzania wote ni matilionea. Hivyo Mo ana fedha nyingi kuliko Bakhresa. Hapa kwa wale wa mijadala mitaani, mijadala katika vijiwe vya kahawa, nimeweza kuwatatulia vizuri kweli kweli. Na katika orodha ya matajiri bora barani Afrika 20, Mo ni wa 17. Kwa hivyo mpunga nao, huku Bakhresa atoboi katika orodha hiyo ya matajiri 20 hayupo kabisa. Sasa ni kuache kidogo na kihoja hiki katika mchezo ambao uliweza kuchezwa Simba dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka wa 2022-2023, ambapo klabu ya Simba ilipoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya klabu ya Raja Casablanca hatua ya makundi. Mo aliwahi kusema katika interview moja ya kuwa alilia siku hiyo nyumbani kwake. Alilia sana Simba kufungwa goli 3-0 na Raja Casablanca. Hakika hata bilionea analia, hivyo ni binadamu kama binadamu mwingine. Hicho ni kihoja chake Mo. Mimi naweka nukta katika makala hii. Je, wewe hapo awali ulikuwa ukiamini kwamba kati ya Mo na Bakhresa nani mwenye pesa zaidi? Andika hapo katika sehemu ya comment.